Dorothy Makwari ni mkaazi katika kaunti ya Kilifi. Anawasilisha vilio vya wakazi wengi ambao wanataabika kufuatia uhaba wa maji safi na salama.
Kusema ukweli, huku kwetu hatuna maji. Kwanza mimi kwangu nyumbani nina karibu miezi 3 sijapata hata maji kwa mfereji.
Dorothy anasema wakazi wengi wanalazimika kutumia maji ya visima ambayo si salama kwa afya zao.
Hawaleti maji alafu bili inakuja kubwa, mkiletewa ni siku moja ama masaa, maji yameenda tayari.
Tulifikiri ni jambo la muda mfupi, lakini limekuwa ni muda mrefu mpaka hatujui tufanye nini.
Kinachowakumba wakazi hao wa Kilifi kinawakumba wakazi wa kaunti ya Narok.
Tumehangaika, wanyama ni kununulia maji, unanunulia maji ya nyumbani, unanunulia maji ya wanyama.
Huko Kajiado Kaskazini, wakazi walishauriwa kupanda miti ili kuzuia mito na chemichemi za maji kukauka. Vilevile wametakiwa wahifadhi maji wakati huu wa mvua.
Kitu tungependa kufanya ni kuzuia hii maji isije ikapungua tuweze kuathirika.
Nayo serikali ya kaunti ya Murang'a imewahakikishia wakazi kuwa itachimba visima 20 kabla ya mwisho wa mwaka huu katika juhudi za kufaulisha usambazaji wa maji kwa wenyeji.
We launched this program today here at Kigumo to benefit the 15,000 households who have been forced to go to rivers to fetch water for domestic use.
Mjini Kakamega, kundi moja la kina mama eneo bunge la Shinyalu limeanzisha mpango wa ujenzi wa matangi ya kuhifadhi maji kwa gharama ya chini ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa maji. Faith Anyula, K24, saa 1.